Ongeza tena makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Basi wana wa Asaf, asanteni sana kwa kutuongoza vizuri kuingia kwenye uwepo wa Bwana. Na naomba kwa nafasi hii, wakati wanachukua nafasi zao, tuongeze tena makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzio karibu tena nyumbani. Mwambie tena karibu tena nyumbani. Mwambie tena karibu tena nyumbani. Ongeza sauti, mshike mkono, karibu tena nyumbani. Mwambie hapa ni nyumbani. Mwambie tena hapa ni nyumbani. Ongeza sauti, mwambie hapa ni nyumbani. Kwa hiyo karibu nyumbani. Unajua kwenye familia baba huwa anazaa watoto. Baada ya kuzaa watoto, watoto wanapokuwa kila mmoja anakuwa na mji wake, si ndio eh? Lakini kuna wakati unafika mnaenda nyumbani kusalimia wazazi. Na unapoenda kusalimia wazazi, mzazi huwa hakosi cha kusema na mtoto wake, si ndio eh? Kwa hiyo tuko tena nyumbani hapa na tuko na baba yetu ambaye ana maneno ya kuzungumza na watoto wake. Nasema tena tuko nyumbani na tupo na baba yetu ambaye ana maneno ya kuzungumza na watoto wake. Basi bila kupoteza muda, nisikie shangwe na vigelegele na vifijo. Ongeza makofi wakati baba yetu anakuja. Baba, karibu sana.
Haleluya! Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, saluti majeshi. Haleluya! Hebu mgeukie jirani yako, mwambie leo utapata raha sana. Mpe tabasamu la ufufuo na uzima, mwambie leo utapata raha sana. Alafu yule mwenye kigelegele, ninaomba nisikie kigelegele chako. Hicho ni kigelegele cha kawaida. Huwa tuna kigelegele cha Kiyahudi. Hebu nisikie kigelegele cha Kiyahudi hapo. Siku ya leo hakika ni siku nzuri. Amen. Kwa hiyo ninataka nichukue nafasi hii kabla hatujafanya lolote, tujitambulishe. Na wakati wa kujitambulisha ninaomba basi kila mtu akae, chukua nafasi yako. Kwa hiyo nitawatambulisha wachungaji, waangalizi wa divisheni. Alafu mchungaji wa divisheni ukija hapa utafanya mambo matatu. Cha kwanza utamtambulisha mke wako, mama wa divisheni. Alafu cha pili utawatambulisha wachungaji walioko chini yako. Alafu cha tatu utawatambulisha watendakazi ambao wamekuja nao. Amen. Amen. Mmenielewa wachungaji eh? Kwa hiyo mwangalizi wa divisheni ukija hapa unamtambulisha mama mchungaji mke wako, unatambulisha wachungaji uliokuja nao, alafu unatambulisha watendakazi. Kwa hiyo ninaomba nifanye kazi hiyo sasa ya utambulisho kwa kuanza kumtambulisha mke wangu mama askofu wa jimbo. Hebu njoo mama. Unatosha kuwa mama askofu na chenji inabaki. Anatosha, anatosha zaidi. Anatosha, anatosha sana. Hebu wasalimie watoto wako.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen.
Asante sana. Kwa hiyo huyu ndio mama askofu wa jimbo la Dodoma. Naomba nimrudishe kwenye kiti chake aje akae ili niweze kuendelea kuwatambulisha wachungaji. Haleluya. Haya sasa ninaomba niendelee sasa kutambulisha kwa Kwa sababu unajua unatambulisha wale walioko chini yako, na aliyeko chini yako anatambulisha wenzake. Kwa hiyo nataka sasa nianze kutambulisha waangalizi wa divisheni. Nianze na mchungaji wetu, mchungaji mtu mwema sana, mtu wa Mungu, mtu aliyejaa mafuta, mchungaji Daniel, ili aweze kumtambulisha mke wake pamoja na watendakazi aliokuja nao. Karibu sana.
Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Saluti majeshi. Amen. Naomba ukae. Kwa heshima kabisa nimtambulishe mke wangu, mama mchungaji, First Lady wa Bahi. Yaani katika watu ambao wananifahamu sana, humshindi huyu. Namshukuru Mungu ananitia nguvu sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kama kuna mtu ambaye tumekerana sana, tumekwazana sana, tumefurahi pamoja, ni huyu. Naam? Bado yupo yeye, bado yupo. Ukiona watu wanaachana hawajakerana. Mkikerana mpaka mkafika the top, mnakuwa kitu kimoja. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Akusalimie kidogo.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi yanaua na leo. Nawapenda sana.
Mpigie makofi anaporudi. Nimtambulishe SNP wa ambaye yuko chini yangu kwenye eneo moja linaitwa Makanda. Ayubu, simama juu. Huyu ni mchungaji wa Makanda wa Ufufuo na Uzima, lakini ni mwenyeji wa pale pia. Haleluya. Amen. Kwa sababu ya muda wetu atakusalimia siku nyingine. Haleluya. Sawa sawa. Niwakaribishe na niwatambulishe watendakazi wote wa Ufufuo na Uzima Bahi. Simama juu. Kwa muda mimi leo sio baba yenu. Baba yenu yule pale. Haleluya. Majeshi, majeshi. Tumekuja kwa baba, lakini tumekuja kwa Mungu wa baba. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Asante sana, asante sana askofu.
Legele kwa ajili ya mchungaji wetu. Sikujua kama utambulisho unaweza ukawa wa moto namna hii. Haya, leo tutaona mengi. Kama hujacheka muda mrefu, leo ni siku ya kucheka. Hebu mwambie mwenzako leo utapata raha sana, kwa sababu huko kwa Baba, yaani huna chochote cha kuwaza. Amen. Wale wanangu wa jimboni, sio kwamba nimewaacha eti sio muhimu. Ninyi ni wa muhimu sana, lakini sisi ni wenyeji, kwa hiyo tuwape wageni raha, si ndio eh? Basi nimkaribishe shujaa wa Bwana SNP Joshua wa Mpwapwa, ili na yeye tuone staili yake ya kuwatambulisha wapendao. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya pasta wetu. Pastor Joshua ni kama vile anaishi tu hapa, maana yake amehubiri mahali hapa zaidi kuliko wachungaji wengine wote. Wangapi wanamjua Pastor Joshua? Hicho kigelegele cha Kiyahudi kinapendeza zaidi. Karibu.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Baba aliposema karibu nyumbani, wewe hukuelewa, na mimi nakwambia karibu nyumbani, kwa sababu mimi ndio nyumbani zaidi. Haleluya! Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya baba yetu. Haleluya! Na mimi sasa bila kupoteza muda naanza utambulisho. Haleluya! Sasa utambulisho wangu nataka nikutambulishie rafiki yangu mwema. Haleluya. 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 Mama mchungaji wa Mpwapwa na mama mwangalizi wa division ya Mpwapwa. Naomba rafiki yangu, come on please. Yes. Ongeza tu makofi. Bado sijakwambia unyamaze makofi. Endelea kupiga makofi. Haleluya. Sawa. Ni mtu mwema kama tunavyomuona. Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Haleluya. Sasa akusalimie kidogo. Sauti yake inanifaa mimi. Karibu wasalimie watoto wa baba yetu.
Utukufu. Majeshi, majeshi. Amina, nawapenda sana, karibuni Mpwapwa.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Siongeze makofi sasa. Tatizo lako unajisahau sana. Si kwa sababu ni mara yako ya kwanza kuja jimboni. Haleluya. Lakini nimtambulishe mchungaji wangu kwenye division ya Mpwapwa kutokea kule Mtela, Pastor Yona, please. Tumpe Yesu makofi kwa ajili yake. Naomba wasalimie kidogo.
Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Haleluya! Inapendeza leo. Amen. Wanaangalia watu kumuonyesha mchungaji wa Mtela, mama mchungaji. Haleluya. Lakini mama mchungaji amebaki kulinda ngome. Amen. Amen. Ili siweze kuvamiwa pale. Amen. Lakini tipu ijayo hata linda atafika na yeye. Amen, amen. Majeshi yote wa Mtela wanawasalimia kwa jina la Yesu. Amen. Asante.
Tuongeze makofi makubwa kwa ajili yake. Haleluya, haleluya. Mwezi wa ngapi ule tulikwenda kule Mtela, Ilikuwa ni jambo la baraka sana. Haleluya. Lakini pia nimeambatana na watendakazi kutoka kanisa la Ufufuo na Uzima Mpwapwa. Naomba MPs, naomba msimame MP. Siwape makofi kwa ajili yao. Naomba mkae. Shepherd on training potential, naomba tusimame kwa pamoja. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Naomba tukae. Basi Mungu awabariki sana. Karibuni sana Mpwapwa. Nashukuru Baba.
Hallelujah. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili yake. Mambo yanazidi kuwa ya moto. Sasa huyu MC wetu nimruke kwanza niende Chamwino. Manake Pastor Robert sasa yani atakavyokuwa anamtambulisha mke wake. Mwangalizi wa divisheni ya Chamwino, tafadhali ninaomba nikukaribishe ili uweze kumtambulisha yeyote umpendaye, yeyote tu umpendaye. Karibu sana. Ongeza makofi na vigelegele kwake. Siri ya huyu, kama mkimkataa anaweza akaama akaondoka na ikulu ya Tanzania. Tutafanya nini sisi? Karibu sana mtu wa Mungu. Hebu ongeza makofi na vigelegele.
Ongeza makofi mengine zaidi kwa ajili ya Bwana Yesu. Majeshi, majeshi, wewe ni shujaa. Na hongera sana kuwepo nyumbani mwa baba yetu. Hongera sana. Basi nichukue nafasi hii nzuri tena na mimi nimkaribishe ndugu yangu na rafiki yangu na kipenzi changu. Yeye ana vyeo vingi sana. Yeye ni mtumishi wa serikali, lakini pia ni mwanafunzi, lakini pia ni mama wa kiroho wa division ya Chamwino. Basi piga makofi ya nguvu zaidi anapokuja mahali hapa. Haleluya. Mimi napenda nikae na rafiki yangu kwa sababu ananimudu alafu namudu. Usiingie mahali ambapo sio saizi yako, itakusumbua sana baadaye. Haleluya. Basi nimpe nafasi mtumishi wa Mungu akusalimie na mpenzi wangu. Karibu wasalimie watu wa Mungu.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, hawapo, hawapo, wame nawapenda. Karibuni Ikulu tuitawale nchi.
Asante sana baba yetu. Nakushukuru sana wefu. Mungu akubariki sana, ufanikiwe zaidi. Basi nitumie nafasi hii pia niwatambulishe viongozi wangu ambao tuko pamoja na wao. Tunaye MP, lakini tunaye AP Agnes, MP Pastor Peter, unaweza ukasimama ukapunga mkono. Lakini pia tunao wachungaji wa vituo. Tuna kituo cha kata ya Msanga, lakini na kituo cha kata ya Chalinze Nyama. Naomba tusimame pale tuwasalimie watu wa Mungu. Ni wachungaji ambao wanafanya kazi pamoja na sisi. Lakini pia nimeongozana na familia ya Ufufuo na Uzima Chamwino Ikulu. Tuamke tuwasalimie watendakazi wenzetu. Haleluya. Asante sana baba.
Hallelujah. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa maangalizi wa ikulu. Yaani ikulu iko kwake. Ukimuudhi unakuta siku moja ameng'oa ikulu ameondoka nayo. Kwa hiyo Pastor, tunakuheshimu sana, tunakupenda. Yaani mmojawapo wa washirika wa huyu mchungaji ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hallelujah. Ninaomba nimkaribishe rafiki yetu na mchungaji wetu kutoka kule Kondoa, Mchungaji Emmanuel Lwagi, na yeye aweze kuleta utambulisho, awatambulishe wote awapendao kama apendavyo yeye mwenyewe. Karibu mtu wa Bwana, karibu sana. Ongeza makofi na vigelegele kwake.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga na leo, Wamepigwa, wamepigwa, hawapo, hawapo, wamekwisha. Ninayo furaha sana kuwepo nyumbani mwa Bwana. Leo tuna baba yetu. Baba yetu ametukusanya, naona furaha sana ndani ya moyo wangu, ila na huzuni kidogo. Huzuni ipo kwamba rafiki mwema, bahati mbaya, kipenzi cha moyo, nimehuzunika sana kwa ajili yeye kutokufika, lakini si kana kwamba hakutakiwa kufika, hapana. Kuna dharura tu moja ilitokea, ndio maana ameshindwa kufika. Lakini vile vile nimekuja na watendakazi. Ninao watendakazi, naomba wasimame, wa Ufufuo na Uzima Kondoa, simameni wote. Amen. Amen. Kaeni. Basi sina mengi zaidi, nawapenda wote katika jina la Yesu. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mchungaji. Tunaye rafiki yetu mchungaji na mwangalizi wa wilaya ya Kiteto, ninaomba naye nimkaribishe akusalimie. Hebu ongeza makofi na vigelegele, naye atawatambulisha wale aliokuja nao. Sisi jimbo la Dodoma tumependelewa sana. Kwa nini? Kwa sababu mbawa zetu zinafika mpaka sehemu ya mkoa wa Manyara kule Kiteto, sababu Kiteto iko mkoa mwingine, lakini wakawa wanawaza basi peleke Dodoma. Kwa hiyo mbawa zetu zimetanuka, tumefika mpaka Manyara. Siongeze makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Basi na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuwa mahali hapa. Hapa ni nyumbani. Kama alivyosema Baba Askofu, kwa majina yangu kamili naitwa Pastor John Sapati Laiza, natokea Kiteto kule kwa Wamasai, na Wamasai wamemjua Yesu kwa jina la Yesu. Lakini pia nimekuja na mama mke wangu mpenzi naye mpenda sana. Huyu nimevuka milima mpaka kule Uheheni kule. Kwa hiyo Yesu amefanya kazi kubwa sana. Lakini pia nimeambatana na mtendakazi mmoja anaitwa Danieli, asimame tu pale alipo. Kiteto ni mbali, Kiteto kuna kaumbali. Wengi walitamani kuja, lakini kutokana na watakuja wakati mwingine. Mpige Bwana Yesu makofi. Basi mama salimia tu.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen, nawapenda.
Mbarikiwe, karibuni Kiteto. Asante baba.
Asante sana. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Kiteto. Kiteto ni mbali, ni mkoa mwingine. Kwa hiyo Mungu amewasaidia wamekuja mpaka mahali hapa. Kabla sijamkaribisha mwangalizi wa divisheni ya Kongwa na mchungaji kiongozi wa kanisa la Kibaigwa, Ronini.
Rafiki yetu ambaye ni mchungaji, sio mwangalizi wa divisheni, lakini ni rafiki yetu ambaye tumemkaribisha awe pamoja na sisi, Mchungaji Yuda Mayunga. Ningependa nimkaribishe na yeye aweze kukusalimia na uweze pia kumjua. Karibu mchungaji.
Majeshi, majeshi yako wapi? Kwa majina naitwa Mchungaji Mayunga. Nimekaribishwa na baba askofu hapa nije niungane na nyinyi kusikiliza semina ya leo. Nawapenda, Mungu awabariki sana.
Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili yake. Lakini wakati mchungaji au mwangalizi wa Chamwino alivyokuwa anatambulisha wachungaji walioko chini yake, nafikiri alimsahau Mchungaji Paulo wa Mvumi, kwa sababu Mvumi ile inaonekana kama iko mjini, lakini kusema ukweli iko Chamwino. Sasa nafikiri kwa sababu Mchungaji Paulo anatokea hapa, ndio maana hakutambulishwa. Yeye Paulo bado hana mke. Kwa hiyo mabinti mlioko hapa nisikie makofi na vigelegele. Basi nimpe mic na yeye akusalimie.
Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Ni kweli sina mke, ila ninaye baba na mama, na baba yangu ndio huyo hapa mnayemuona hapa, na mama yangu yuko pale. Kwa hiyo wewe uliofika hapa, karibu nyumbani kwetu. Ongeza makofi kwa ajili ya baba yetu.
Hallelujah. Hallelujah. Nilimwacha Pastor Robert sio kwa sababu eti atachukua muda mwingi kujitambulisha. Tunajua Pastor Robert ana mke mzuri, ila sio mzuri kuliko mke. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wewe acha kiherehere, nisikilize. Nisikilize. Nilikuwa sijamaliza. Mke wa Robert hata sio mzuri kama mke wangu. Ila sasa mke wa Robert naye anaitwa Rebecca na mke wangu anaitwa Rebecca. Kuna vitu ambavyo wanashare hapo kwenye majina wanafanana. Basi hebu nisikie makofi na vigelegele. Nisikie makofi na vigelegele wakati namleta Pastor Robert. Nilimwacha kwa sababu akiisha kujitambulisha na akawatambulisha awapendao kwa mtiririko anayempenda zaidi. Watendakazi wanawaza mimi baba anakupenda. Umeona hapa hakupendi kuliko mke wake. Usije ukajidanganya. Usije ukajidanganya. Mimi baba ananipenda. Wapo wengine hapo katikati wanapendwa kuliko wewe. Kwa hiyo akimaliza kujitambulisha, baadaye utatake over ratiba kuwakaribisha wachungaji wengine ambao watafundisha. Tutajifunza neno la Mungu, alafu na mambo mengine mengi ya kufurahisha yanakuja. Amen. Mgeukie tena jirani yako mwambie leo utapata raha sana. Basi nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya Pastor Robert. Karibu sana.
Majeshi, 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 majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Basi mimi kwa majina naitwa Mchungaji Robert Kalinga, mwangalizi wa division ya Kongwa na mchungaji kiongozi wa kanisa la Kibaigwa. Amen. Amen. Sawa sawa. Basi bila kupoteza muda pia nimkaribishe rafiki yangu Kiukweli, hebu sema kiukweli. Mimi nimebarikiwa. Mimi nimefanyaje? Nimebarikiwa. Basi bila kupoteza muda, anyway, ngoja azungumze yeye akusalimie. Karibu.
Amina. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Mimi niseme ninakupenda, Mungu akubariki.
Sema tu kwamba anakupenda ila hakupendi kama anavyonipenda mimi. Huo ndio ukweli. Tumpigie makofi wakati anarudi. Asante rafiki. Sawa sawa, lakini pia division ya Kongwa tunao wachungaji walio chini ya ndani ya division ya Kongwa. Mchungaji wetu wa kwanza ambaye ni senior sana kule kwa Kongwa, Mchungaji Deogratias Mark. Kati anakuja, pigie Yesu makofi. Karibu salimia.
Haleluya. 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 Majeshi, majeshi. Kwa jina nirudie tena binafsi. Nimetambulishwa. Huyu ni baba yangu kuna wilaya. Mpigie Bwana makofi kwa ajili yake. Haleluya. Ninampenda sana Pastor Robert, kiongozi wangu. Yaani kila safari lazima nishirikishe. Haleluya. Haleluya. Na leo kwa jina langu naitwa Deogratias Maki. Nina ndoa moja. Majeshi, majeshi. Nimeolewa na Yesu. Haleluya. Biblia inasema kwamba Yesu, sisi ni mabibi harusi, Yesu ni bwana harusi. Haleluya. Bado sijapata Kwa kweli, kiukweli, kiuhalisia tu, roho ilikuwa inauma. Ilikuwa inasukuma sukuma sema na wewe lini, na wewe lini, na wewe lini, na wewe lini. Lakini kwa jina la Yesu, najua mama ananikata jina, nasema hivi wewe bado? Mama, samahani mama. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Nina watendakazi nimekuja nao kutoka Mlali. Watendakazi simameni kutoka Mlali. Amen. Hao niliwaambia hivi, safari nikienda peke yangu sirudi. Maana kila safari nimebega peke yangu, Bugeni peke yangu, peke yangu kila kota, huku peke yangu. Nikasema nikienda peke yangu sirudi. Akasema tunakufuata. Haleluya. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Nikamwambia bwana kule nako alikuwa twende, napigiwa simu twende leo, twendeni hapa twende mkaone, tukaone, mkaone Mzimuni. Tukaone wapi? Mzimuni. Hapa ndio Mzimuni kwa Dodoma katika jina la Yesu. Na baba yangu, baba si mama, baba yetu. Yaani huyu jamani, hapa mimi ni mtoto. Yaani ni mtoto. Amina. Baba yetu huyu hapo. Amina. Wanangu muone baba. Kila siku na hadithi jamani, baba yetu ni daktari. Sio tu wa kiroho, hata kimwili katika jina la Yesu. Hebu mchapie Yesu makofi kwa ajili ya baba yetu. Haleluya. Mama, huenda alikuwa amesinzia wanangu wakati unajitambulisha. Naomba mama usimame tena akuone wanangu upya. Jamani, huyo ndio mama yetu wa jimbo la Dodoma. Haleluya. Majeshi, majeshi. Asante, karibu sana Mlali. Karibu sana Mlali katika jina la Yesu. Ninawapenda. Amen.
Amen. Tuongeze makofi kwa ajili ya mchungaji wetu. Asante sana. Lakini pia division ya Kongwa tuna mkoani wa sehemu, mkoani wa eneo kule Mkoka, naye aje atusalimie. Kwa sababu mkewe pia yupo, atatusalimisha.
Ongeza makofi tena kwa ajili yake.
Amen. Basi majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga. Okay, vizuri. Binafsi mimi nashukuru sana kwanza kuwa ndani ya nyumba ya Bwana Dodoma. Bila shaka tunaye baba yetu, baba wa mkoa mzima na kanda, ambaye ni tabibu pia kimwili na kiroho. Nampenda sana. Amen. Ni mtu mwema, ni mtu ambaye kiukweli ana upendo sana. Natambua thamani yake kwa ajili yangu na pia juu yako wewe. Lakini pia anaye mzazi, huyu ni baba wa wilaya ya Kongwa pale. Kuna viuno vya kiroho na mimi nimetoka kwenye viuno vyake. Konicheni ndefu sana hii, lakini na mimi nimepatikana hapo. Kwa hiyo baba ni mwema na ni mzuri sana. Lakini pia sijaja peke. Najua kuna mwingine kwanza labda mchungaji inaonekana hajaoa yule ni mwinde winde na mke sasa. Karibu sana. Basi huyu ndo ananifanya nipate nguvu ya kufanya kazi nikiwa pale Mkoka. Nikwambie tu kitu kimoja, zikipigwa kule chumbani mchungaji na mama mchungaji, kiukweli sidhani kama watoto watapata neno, lakini huyu sasa anafanya nipate power ya kufungua hata vifungo vya wingi. Wasalimie.
Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Jamani, mimi nawapenda, ninayo furaha sana kuja nyumbani mwa Bwana. Karibuni Mkoka.
Asante sana, karibuni sana Mkoka.
Ongeza makofi tena kwa ajili yao. Sawa sawa. Basi nimebakisha utambulisho mmoja. Wanangu wapendwa kabisa ambao nao wana nafasi ya kunitia nguvu sana kwenye kazi ya Bwana. Wanangu kutoka Kibaigwa. Tusimame tumpungie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi tena. Amen. Asante sana. Basi tukae. Na basi baada ya utambulisho kama baba alivyoagiza, tunaenda kujifunza. Mwambie mwenzio tunaenda kujifunza. Mwambie tena mwenzio tunaenda kujifunza. Kama nilivyosema kwamba baba anazaa watoto, lakini watoto wanapokuwa nao wanakuwa na miji yao, si ndio eh? Lakini baada ya hapo kuna wakati wanarudi kusalimia wazazi, si ndio? Kwa hiyo mzazi anakuwa na neno juu ya watoto wake, sawa sawa eh? Kwa hiyo leo baba yetu kabla yeye hajazungumza amewachagua baadhi ya wanaye kwamba waseme baadhi ya mambo, alafu yeye atakuja kumalizia sasa, sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Maana kuna mwingine anawaza sasa, mbona anaanza mwingine baba Simoni? Baba atakuja baadaye. Ametanguliza wanaye alafu baadaye atamalizia, sawa sawa eh? Basi chukua daftari lako, chukua peni yako, chukua Biblia yako, uwe tayari kwa ajili ya kujifunza. Sawa sawa eh? Kama uko tayari nisikie amen. Nisikie tena amen. Basi ninaomba sasa tusimame wakati tunamkaribisha mchungaji wetu, Mchungaji Joshua, mkuu mwangalizi wa division ya Mpwapwa, wakati anakuja kutufundisha. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Asante sana Pastor Joshua, karibu sana.
Simuongezee Bwana Yesu makofi tena. Ninaomba sasa tukae. Majeshi, majeshi. Tazama ilivyo vema leo na imependeza kweli. Ndugu, tumekaa pamoja na umoja unaonekana, si ndio eh? Haleluya. Sawa.
Sasa kwa sababu tayari umeshashika daftari lako na kalamu yako, taka tugusie mambo kadha wa kadha kwa habari ya kuambatana, kuambatana, kuambatana. Ni muhimu tufahamu kwamba tuko hapa, sababu kubwa kabisa ambayo imekufanya wewe uwepo hapa ni kwa sababu ya kuambatana. Haleluya. Ni kwa sababu ya kuambatana. Na nimshukuru Mungu kwa sababu ya baba yetu ambaye imempendeza kutukusanya kama watoto wake ili tuweze kufika nyumbani na tuweze kujifunza mambo machache. Kusimama mbele yako itoshe tu kusema kwamba ni darasa la kujifunza kwamba tunaambatana. Haleluya. Tulio wengi wetu kwa pamoja hapa tunafahamu kwamba Ufufuo na Uzima inaendeshwa kwa misingi na kanuni ambazo baba yetu alipewa na Mungu kwa lengo la kuisimamisha hii kazi. Na ziko kanuni kadha wa kadha ambazo tumejifunza tena na tena, kila mtu mahala uliko. Na kanuni kuu ya kwetu kama Ufufuo na Uzima, kanuni yetu kuu huwa ni kuambatana. Haleluya. Na kuambatana sasa tugusie kwa haraka haraka kwa sababu ya muda wetu na wanenaji tuko wengi. Kama tunavyofahamu, kuambatana maana yake ni kushikamana, kugandamana, kung'ang'aniana, malizia. Haleluya. Jirani yako hajasema malizia, bila kuachana. Amen. Katikati yetu wako wachungaji, wako ma MP, APs nadhani wapo, shepherd on training, ambao kuna wengine wamekuzidi muda waliokuwepo Ufufuo na Uzima. Lakini kwa nini mpaka leo wapo? Usiwaze kwamba hawajawahi kukutana na changamoto. Usiwaze kwamba kuna magumu hawajawahi kukutana nayo. Wamekutana nayo sana, lakini wameshikilia kanuni moja tu iliyo kuu ya kukaa Ufufuo na Uzima, mpaka ukapata mke mzuri ukaoa, ukapata na watoto wazuri ukazaa, ukapata na ukaenda ukaenda mpaka ulipofika, ni kwa sababu unaambatana. Hebu sema amen. Haleluya. Ni umri wako ama ulikuwa hujazaliwa. Halafu unashangaa wewe leo unataka uondoke Ufufuo na Uzima, ila mkuu wa Kondoa yupo. Kuna shuruba ambazo amezipitia ambayo wewe hata hujawahi kuzisikia. Haleluya. Lakini jambo moja tu analolijua kwamba ni kugandamana, ni kung'ang'aniana, kugandamana, shikamana bila kuachana. Sababu za kuachana huwa zipo. Sababu za kung'atuka huwa zipo nyingi sana. Baba yetu amesema nyingi. Haleluya. Sasa unajua lazima tuelewane vizuri kwanza. Unajua kwamba Dodoma tumependelewa sana. Hivi unalijua hilo eh? Unalijua hilo eh? Kwanza baba yetu ndiye askofu wa jimbo hili. Baba yetu ndiye katibu mkuu wa makanisa yote ya Ufufuo na Uzima duniani kote. Unanielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri eh? Kizuri zaidi, hebu sema eh. Baba yetu ndiye anajua mwanzo wa Ufufuo na Uzima, paka ilipopitia, paka ilipo sasa hivi, paka inakoenda anajua. Tumpe Yesu makofi kwa ajili yake. Haleluya. Kwa hiyo unapoona leo tumekutanika hapa, iwe jambo kwako la kujifunza kwamba ni lazima kuambatana. Ni lazima kuambatana. Sababu za kuto kuambatana zinaweza zikawepo, lakini kumbuka jambo moja tu kwamba Mungu ametupa kanuni ya kwenda mbele ambayo ni kuambatana. Na kuambatana tunasema kwamba hatuambatani kwa sababu tunajisikia kuambatana. Haleluya. Hatuambatani kwa sababu tunajisikia. Tunaambatana kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tuambatane. Tunaambatana kwa sababu ni kusudi la Mungu kuambatana ili tuweze kufika kwenye hatima zetu. Hebu sema amen. Unawaza kwamba sisi wachungaji tungekuwa wachungaji leo, si ndio? Unawaza hivyo, si ndio eh? Lakini sio kweli. Ni kwa sababu tu ya kuambatana. Haleluya. Unanielewa vizuri eh? Ni kwa sababu ya kufanyaje? Ya kuambatana. Kwa sababu kanuni ya kuambatana ni kanuni ya Mungu. Kanuni ya kuambatana ni kanuni ya Mungu. Sasa nigusie jambo moja sasa ambalo ni muhimu sana kila mtu sasa tulielewe. Haleluya. Na kama unavyojua watu wengi sana ndani ya Biblia waliwahi kuambatana. Kuambatana, tunaweza kusema kwamba vitu viwili au zaidi ya kitu kimoja kufanyika kuwa kitu kimoja. Haleluya. Ni rahisi vitu viwili kuvikusanya na ukahesabu moja mbili, unaweza ukaviachanisha, lakini viwili vikahesabiwa kuwa moja, hutakiwi kuvitenganisha. Ndio maana kanuni ya kuambatana imezungumziwa pia hata kwa habari ya ndoa. Haleluya. Haleluya. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa hii ya kuambatana ya ndoa ni rahisi kuliko kuambatana ya kwetu. Haleluya. Kwa nini kuambatana ya wanandoa ni rahisi? Kwa sababu tu Mungu amesema wanakuwa mwili mmoja, wanakuwa mwili mmoja. Hebu sema amen. Wanakuwa mwili mmoja. Lakini sasa hebu twende kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Utaona kwamba kumbe kuambatana kwenye huduma hii ya ufufuo na uzima ni zaidi ya kinachoitwa ndoa. Biblia inasema hapo ni jamii ya watu walioamini, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja. Hebu sema moyo mmoja na roho moja. Ehe, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Haleluya. Ukisoma hapo na ukatafakari vizuri, utaona kuambatana ambako Mungu anakutaka sisi tuambatane ni kwa namna tatu. Jambo la kwanza, tunaambatana kwa nafsi. Walikuwa na moyo mmoja, moyo mmoja. Tunatambua kwamba ndani ya nafsi kuna moyo. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya nafsi, kwa nini tunaambatana kupitia nafsi? Ili nia yetu iwe moja. Haleluya. Nia yetu iwe moja. Nia ya Kristo iliyo ndani ya baba yetu, iliyo ndani ya wachungaji wetu na baba zetu, iwe nia yetu pia. Tunaambatana kwa nafsi. Anachokiwaza baba na watoto tukipokee vile vile. Uwe mwana anayeambatana vile kwa jina la Yesu. Nasema tena, uwe unayeambatana kupitia nia ya baba kwa jina la Yesu. Haleluya. Majeshi, majeshi. Lakini utaona hapo na roho moja. Hebu sema roho moja. Unaelewa eh? Nikisema roho moja, wewe ni mtaalamu wa mambo ya rohoni, utaelewa vizuri, na hapo hata sina haja ya kwenda mbali zaidi. Lakini hapo hapo kuna kuambatana kimwili. Wapi? Anasema hivi, bali wala hapana mtu mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe. Haleluya. Ukiongelea tu mali, umeongelea vitu vya mwilini. Haleluya. Maana yake tunaambatana kiroho, tunaambatana nafsini, tunaambatana mpaka mwilini. Shida yako iwe shida yangu, Furaha yako iwe furaha yangu, kicheko chako kiwe kicheko changu, na huko ndiko kuambatana kunakotakiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini nia yetu iwe moja. Amen. Nia yetu iwe moja. Tukisema kwamba jamani kuna mchawi anasumbua hapa, ang'oke. Wewe usianze, si tunasema piga ang'oke akatike, hapo wewe unaanza baba mrehemu, baba mrehemu, wewe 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 wewe. Tutakuunganisha na yeye kwa sababu asiyekusanya pamoja nasi anatawanya kinyume chetu. Kwa hiyo tutakukusanya kwenye furushi moja na tutawasambaratisha kwa pamoja. Haleluya. Haleluya. Nia yetu inakuwa moja, roho yetu inakuwa moja. Uendako, ulikotumwa, watu wako, Mungu wako, na lingine, kifo tu kitatutenganisha. Ukifa tutakuja. Haleluya. Tutasema shujaa amemaliza kazi na amerudi kwao. Haleluya. Haleluya. Hapo sasa tutakuwa na ujasiri wa kusema siku moja tutamuona. Lakini wewe umeona kwamba eti oh, unajua wananiuziuzi sana, umeondoka umeenda kupata ya kupata. Sisi hatujui tutakuja kuonana na wewe ama hatutaonana, kwa sababu umejitenga mwenyewe. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa umeshaacha kuambatana rohoni, ndio maana huoni kwa habari ya kanisa, hauoni tena kwa habari, yani Mungu hakuonyeshi, hasemi chochote kuhusiana na wewe kwa habari ya kazi yake mahala ulipo. Kwa nini? Ulishaacha kuambatana rohoni? Huombei tena kanisa, huombei mchungaji wako, baba yako, huombei kazi ya Mungu mahala ulipo, maana umeacha kuambatana kwenye mambo ya rohoni. Lakini unaweza ukaacha kuambatana nafsini, mawazo ya viongozi wako, wewe ndo mpingaji, maana yake unaasi nafsini. Haleluya. Kabla mtu hajaondoka mwilini, yanaanziaga mbali. Mtu ni nini? Mtu ni nini? Ehe. Ehe. Ehe, nyumba inaitwa? Ah, sawa, umeshanielewa. Uzuri wewe, yani kufundisha walimu ni rahisi zaidi kuliko. Haleluya. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa mtu ni roho, mtu anaweza kuambatana kuanzia rohoni, akaambatana nafsini, akaambatana mpaka mwilini. Kinyume chake ni vile vile, unaweza mwilini kweli upo na hapa upo, unanielewa eh? Ila mawazo yanayotoka mahali hapa, yani wewe sio ya kwako, yani nia yetu inaonekana sio ya kwako. Na kuona unataka ni go deeper. Kuna mtu namuona, sijamuona bwana. Ila kuambatana kwa habari ya Kristo na kuifanya kazi yake ni rohoni, nafsini na mwilini. Hauna ujanja, hauna pa kutokea. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Sasa mambo machache ya muhimu sana kuhusu kuambatana. Ni vizuri uelewe kwamba kuambatana ni mapenzi ya Mungu na Mungu angependa kuambatana. Ndio maana Mungu anapenda hata walioko mbinguni wanaoambatana peke yake ndio wale ambao Mungu anafanya kazi na wao. Haleluya. Kinyume chake wanaomuasi hafanyi kazi nao na hawahitaji kule kwake. Hata ufufuo na uzima vile vile. Hata ufufuo na uzima ni vile vile. Kwa sasa ni vizuri uelewe mambo machache ambayo ni muhimu sana. Ni muhimu sana ili uweze kuambatana. Haleluya. Jambo la kwanza, lazima ujue kwamba kuambatana ndiyo kigezo kikubwa kuliko vyote ili uwe kiongozi kwenye huduma ya ufufuo na uzima. Kuambatana. Kuambatana ndiyo kigezo kikubwa. Viko vigezo vingi, lakini kigezo kikubwa ili uweze kutenda kazi na kuwa kiongozi, ufike hatua ya kuwa kiongozi wa ngazi fulani ya juu ndani ya ufufuo na uzima, kigezo kikubwa lazima uwe mtu unayeambatana. Lazima uwe mtu unayeambatana. Haleluya. Haleluya. Ninazoziongelea ni vigezo vya ufufuo na uzima, naomba tuelewane vizuri. Naongelea vigezo vya wapi? Vya ufufuo na uzima ili uwe kiongozi.
Sehemu zingine sina haja kuzigusia kwa sababu na wao wana vigezo vyao. Sehemu zingine ukiwa angalau ukiwa mwembamba kama mimi huwezi kuwa hata nanili. Huwezi, haiwezekani, haiwezekani. Wembamba wana vigezo vyao. Sina haja sana ya kugusia huko kwa sababu hakunihusu. Lakini kigezo ili uwe kiongozi ndani ya Ufufuo na Uzima, lazima uwe mtu unayeambatana. Na unayeambatana kwenye hao maeneo yote matatu ambao nimesema eneo la kwanza ni rohoni, la pili nafsini, la tatu mwilini. Ni mwaminifu kwenye ibada, ni mwaminifu kwenye maombi, ila likitokea jambo fulani, jamani, kuna mwenzetu amepatwa na changamoto mahali, twende tukamuone, hatukuonagi. Ila mawazo huo unayapokea. Inaonekana kana kwamba tuko pamoja, ila huonekanagi. Maana yake hauambatani mwilini. Ila kwenye maombi upo, kwenye mambo ya kiroho tunakuona upo. Geuka na kuambatana kwa kweli kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo sasa Ufufuo na Uzima hatuangalii vipawa. Hebu sema vipawa. Kwamba huyu mtu ana vipawa, ni mwimbaji sana, yani akiimba roho anashuka, anashuka, yani watu wanaanza kufunguliwa. Kwetu hicho sio kigezo cha wewe uwe kiongozi ama uwe mchungaji mahali. Sio. Haleluya. Sio, hatuangalii hicho. Wewe ni mwalimu mzuri, unafundisha kweli, yani ukipiga kweli au unapiga kweli kweli, ila tu hauambatani. Wewe endelea kuwa potential wa kudumu. Haleluya. Watatoka nyuma wenzako watakupita huko pale pale. Nini shida? Angalia kwenye kigezo kikuu ni kuambatana. Sio kwa sababu unaomba sana, sio kwa sababu wewe ni muonaji, sio kwa sababu eti sauti yako ni kama sauti ya maji mengi. Sio kigezo. Kigezo kikuu ni kwamba unaambatana. Haleluya. Haleluya. Kwamba unajua mimi hapa. Kigezo cha Ufufuo na Uzima sio uwe na sauti kubwa. Kigezo kikuu ni wewe kuambatana. Tena kwa uaminifu. Hebu sema kwa uaminifu. Unaelewa maana ya uaminifu? Unaambatana kwa uaminifu. Hebu sema kwa uaminifu. Unaelewa maana ya uaminifu? Uaminifu maana yake ni nini? Kubaki kuwa mkweli hata kama itakulazimu kufa, bora ufe lakini fia kwenye kuambatana. Haleluya. Unaambatana kwa uaminifu. Sio kwamba eti oh, limetokea jambo fulani wewe unarudi nyuma, hautufai. Ambatana mpaka mwisho kwa uaminifu. Ambatana mpaka mwisho kwa uaminifu. Yeye atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeinuliwa. Wewe umezoea, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayeambatana mpaka mwisho ndiye atakayekula matunda kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Waga nikimuona rafiki yangu MP nani Chombo, hebu simama, Chombo hebu simama. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili yake. Naomba ukae. Naomba ukae. Chombo nimemfahamu akiwa MS anayetangatanga. MS anayefanyaje? Alikuwa ameambatana, halafu aliambatana naye akamwona amezingua, halafu sasa yeye akajikata hivi, halafu akaanza kutafuta mahala kwamba mimi kanuni yetu ni kuambatana mpaka mwisho. Sasa siwezi kuambatana huyu. Siku moja aliwahi kuja kuabudu Mpwapwa bwana, kutoka Kibaigwa. Unanielewa vizuri eh? Unanielewa? Akaja kuabudu wapi? Mpwapwa. Tunaelewana vizuri? Kipindi hicho Ufufuo na Uzima Kibaigwa ilikuwa imeondoka, imechukuliwa na mwovu. Yule mwovu aliingia akaharibu haribu, akaondoa, akakokota theruthi.
Sasa kwenye kukokotwa kuna wenye akili. Unaelewa eh? Usiende kijinga kijinga utakokotwa. Ila ukiwa na akili ya kuambatana utasema mimi sio kama wale. Haleluya. Kwa hiyo nafurahi kumuona sasa ni MP. Amen. Unadhani safari yake imekuwa ndogo hiyo? Unahisi safari yake imekuwa ndogo hiyo? Wewe kwa nini unataka uache kuambatana? Achana mambo hayo bwana wewe. Haleluya. Kipawa chako na karama zako ni za muhimu sana, lakini hazitufai kwa lolote kama hauambatani. Tunazitaji ndio, ila kama hauambatani, ndugu yangu, hazitufai kwa lolote. Haleluya. Unajua wakati mwingine kuto kuambatana kunatuchelewesha sana. Yamkini leo mpaka sasa hivi ilitakiwa kila division ilitakiwa ije na gari lake yani. Ilitakiwa kila division ije na nini? Na gari lake. Unahisi haiwezekani? Unahisi haiwezekani? Yaani wewe ambaye unasema moyoni mwako haiwezekani, yani wewe ndio umeacha kuambatana wewe yani. Kwa sababu lazima tunavyoona na wewe uone hivyo hivyo. Haleluya. Haleluya. Yaani ifike mahali yani kwamba division ya Mpwapwa inakuja na magari yake yani. Sio gari, magari yake. Unanielewa vizuri? Moja, na kila mtu akasema, akaacha kusema hivi ni vya kwangu mwenyewe. Pili mstari wa 19 hadi wa 23. Biblia inasema, lakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kweli kweli. Maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili, kama mwana na baba yake. Basi natumai kumtuma huyo mara hapo nitakapojua yatakayonipata. Haleluya. Huyo ni Paulo na huduma yake ya kitume. Lakini alikuwa na watoto wengi zaidi ya Timotheo, ambaye naye aliwafundisha kanuni hii ya kuambatana. Lakini ukisoma mahali anasema, anaagiza, mwambieni mwanangu Luka aje, maana Dema ameniacha. Dema amefanyaje? Ameniacha, akiufuata ulimwengu huu. Haleluya. Katikati ya watoto kuna makundi. Kina Timotheo utawakuta na kina Dema pia huwezi kuwakosa. Haleluya. Ambao wao safari yao huwa inaishia njiani. Ni hatari sana kwako mwana wa Mungu kwenye nyumba yoyote ya Ufufuo na Uzima